Ilikuwa mwili mzima
Yaani huku juu hawakuonyesha kwa sababu nilikuwa sifai kabisa.
kote.
Baada hapo nikawa najikuna usiku kucha. Nalala na vibunzi vya mahindi na najikuna sana. Lakini nikawa nazidi kupambana kujiungamanisha na Operation Komboa Familia.
Ndio.
Ingawa wengine walikuwa nakuja, bwana twende huku twende, lakini mimi nikasema bwana uponyaji uko hapa.
Aha.
Baada hapo ilikuwa mwezi wa 3. Ilikuwa Operation Komboa Familia. Hiyo siku nilikuwa bado niko hivyo hivyo. Wakati tumeshamwaga maji ndani nilisikia kama kuna ndege, yani kama anapaa.
Ya upako ndani ya nyumba yako. Ninaposema mwaga maji ukasikia kama ndege anapaa.
Ndio.
Humuoni lakini unamsikia.
Simuoni. Akatokea tandu ukutani. Aka chini alivyoshuka kikalia kama kishindo hivi. Baada hapo tukawa tunakemea, tunamwagia mafuta upako, akakauka pale pale.
Huyo tandu.
Amen. Baada ya siku 3 mguu ulirudi wote.
Ulirudi?
Wote, yani ulinywea wote. Nikawa niko sawa.
Ulikuwa umevimba ukanywea.
Ndani ya miezi 3 mtume, tokea mwezi wa 5 ndivyo nilivyo hivi.
Sasa umepona.
Nimepona kabisa.
Watu hawakuoni, njoo hapa. Mguu wako ulikuwa umeharibika vile, sasa hivi tuone. Haya. Fungua hata huo mwingine. Kuna wapambe hawaelewi, wanatakiwa wajue, wakina Tomaso. Hebu lete ule wa zamani na huu sasa. Ziweke zote mbili. Mtaalamu pale nafikiri namsumbua hiyo. Haleluya. Kuweka picha mbili kwa pamoja. Ehe. Lete na hii sasa. Kwa hiyo ilikuwa mpaka huko juu.
Yaani mtume nilikuwa si, yani kama huko mtu amenipaka masizi Hii shingo ilikuwa sigeuki, ilikuwa vidonda vitupu.
mpaka kichwani.
Lakini kuna siku moja ukasema ibada ya kuna ibada moja ulikuwa unavunja nira.
Kuna siku
Nilipomwagia mafuta tu
ibada moja nilikuwa navunja nira.
Ilikuwa ibada ya mafuta upako.
Ilikuwa ya kupaka mafuta shingoni.
Amen. Ya kuchovya miguu mafuta upako.
Aha.
Yaani baada ya kuchovya yale mafuta nilimwaga kwenye kidumu. Baada ya kujichovya mimi nikajimwagia yote, nikawa napaka. Baadaye nikakuta shingo Ilikuwa igeuki.
Ilikuwa igeuki.
Nywele hizi mtume zilitoka zote.
Nywele zilikuwa hamna.
Nilikuwa nikijikuna, yani unatoa nywele unaweka hapo.
Shetani anachezea maisha ya watu. Tunamwangusha kila mahali kwenye ukoo wako, hana nafasi. Sasa uko hivyo, nani amekuponya?
Yesu Kristo wa Nazareth.
Nani mtenda miujiza?
Oh, it's a miracle worker.
Walikwambia ni tatizo gani hospitalini?
Yaani mtume, kila ukienda hospitali majibu yanabadilika. Wakasema nina pumu ya ngozi, mara kansa si inaenda huku kichwani.
Kansa ya ngozi.
Kansa ya ngozi, mara mifupa ina shida, mara damu ina shida. Lakini baada hapo mimi nikaona ngoja nimkimbilie Yesu mara moja Na nimepona.
na ukapona.